Wanataka kuniona kwamba niko na mchumba ama najitayarisha kupata mchumba ama mtoto. Hii yote wanaona kama inafanyika, alafu maswali inakuja mingi kama hawaoni kitu yoyote.
Huyo ni Adam aliyezaliwa Uganda. Adam alituomba tusitumie jina lake halisi. Anazungumzia utamaduni wa jadi wa kuingia utu uzima katika mji alikokulia. Utamaduni unaokuja na matarajio kuhusu ndoa na familia. Na pale matarajio hayo yanaposhindikana kutimizwa, jamii huanza kuhoji. Adam alizaliwa Uganda na aliishi huko hadi mwaka wa 2017. Anaeleza kuwa alipokuwa kijana mwenye mwelekeo wa mapenzi ya jinsia moja, alikumbana na uchunguzi mkali na hatari kutoka kwa familia yake na jamii.
Wakielewa kwamba uko kwa jinsia ya kimapenzi ya watu wa sehemu moja, hiyo inamaanisha kwamba utatupwa nje ya familia yako.
Mimi ni Nadia Carolina Hernandez na hii ni podcasti ya Change Agents. Jioni moja alipokuwa anarudi nyumbani, Adam alimuona mwanamke anayemjua akiwa amezingirwa na kundi la wanaume. Walikuwa wakimpigia kelele na kutumia mwelekeo wake wa kimapenzi kumtisha.
Hawa watu walikuwa wanaelewa kidogo kuhusu jinsia ya mapenzi ya huyu mama ya jinsia moja. Walikuwa wanampitisha vibaya, kumwongelea na sauti kubwa. Walikuwa wanataka kumwonyesha kwamba wao ni wanaume na yeye ni mwanamke ambaye anatakana apende wanaume. Mambo yalikuwa yanaenda kuwa mbaya sana.
Hali ilikuwa inazidi kuwa hatari. Adam aliingilia kati kusaidia. Alijaribu kuwavuruga wanaume wale ili kumpa yule mwanamke nafasi ya kutoroka.
Nilikuwa naelewa kwamba naweza watenganisha alafu nione kama mama anaweza toroka. Watu wengi walionekana hawajali sana kitu ambaye ilikuwa inaendelea, lakini mambo ilikuwa mbaya.
Kwa nini wanaume wale walionyesha ukali kiasi hicho? Nini kingeweza kutokea kama asingeingilia kati? Na kwa nini matukio kama haya mara nyingi hupuuzwa? Sheria ya adhabu ya Uganda iliyorithiwa kutoka utawala wa kikoloni wa Waingereza iliharamisha mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja, hata kwa makubaliano, ikiita vitendo hivyo mahusiano kinyume na maumbile na vitendo vya aibu. Masharti haya yalikuwa na adhabu kali hadi kifungo cha maisha. Kadri mashaka yao yalivyozidi kuongezeka, hatimaye Adam alikataliwa na familia yake. Alijikuta katika njia panda na akaanza kujiuliza kuhusu maisha yake ya baadaye nchini Uganda. Adam alihisi kutishiwa na serikali na kuachwa na familia yake pamoja na jamii. Alifanya uamuzi mgumu wa kuondoka Uganda, akakimbilia kambi la wakimbizi jijini Nairobi. Adam alisomea ustawi wa jamii nchini Uganda na alitumia mafunzo hayo katika kambi la wakimbizi.
Aliwasaidia wengine kujaza fomu na kutafsiri kwa ajili ya wasimamizi wa kesi. Mwaka wa 2017, Adam aliwasili nchini Marekani na kuanza maisha Chicago. Ila haikuwa rahisi kuzoea. Alipata changamoto kupata kazi na kuzoea mazingira ya jiji. Pia alikuwa amebeba majeraha ya nafsi kutoka maisha yake ya nyuma. Shirika la Umoja wa Mataifa la Wakimbizi lilimsaidia Adam kuhama. Akiwa sasa nchini Marekani, lilimsaidia kupata kazi yake ya kwanza kama msimamizi wa kesi kwa wakimbizi kama yeye. Kadri muda ulivyopita, Adam alianza kupata utulivu na amani kwa kiasi fulani.
Kwa muda ambaye nilianza kutumikia kazi kwa watu wa kijiji, hapo ndio nilianza kujiangalia nyuma kuelewa kwamba mambo haiko sawa.
Kwa miaka miwili iliyopita, Adam amekuwa akifanya kazi kama mkurugenzi wa makazi mapya katika Hebrew Immigrant Aid Society, shirika la kimataifa la kibinadamu la Kiyahudi. Anawasaidia wahamiaji wapya kutoka sehemu mbalimbali za dunia kukidhi mahitaji ya msingi kama kodi ya nyumba, chakula na kupata kazi. Pia anawaongoza katika mchakato wa kuanza maisha mapya ambayo yeye mwenyewe alipitia kwa ugumu. Wateja wa Adam wanatoka pande zote za dunia. Wengi wao kama yeye ni sehemu ya jamii la LGBTQ. Wanakuja Marekani wakitafuta usalama, lakini mara nyingi hubeba hofu zile zile walizokuwa nazo nyumbani.
Natumika kazi na watu wa jinsia moja ya mapenzi ama ambayo wanaitwa LGBT, kutoka nchi mingi, kutoka nchi ya Haiti, nchi ya Afrika, watu wengine wanatoka kwa nchi la Kiafghanistani na nchi ya Iraq pia.
Msukumo wa Marekani wa kuchukua hatua kali dhidi ya watu wasio na nyaraka halali umeifanya hofu kuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Hata wakimbizi na wanaoomba hifadhi ambao kisheria wanalindwa dhidi ya kufukuzwa nchini, wanahofu kwamba wanaweza patikana na maafisa wa uhamiaji. Mfululizo wa amri za kutoka Washington umeacha jamii nyingi bila uhakika wa haki zao.
Nilipata simu mingi sana kutoka kwa hawa watu wa jinsia moja, wengine ambayo walikuwa wanauliza kama warudi kazi siku ijayo ama warudi kwao, kwa sababu walikuwa wanasikia mambo mengi sana. Hawa walikuwa watu kutoka Haiti.
Adam anaona watu wanaotaka kuzungumza lakini wanajizuia, wakihofia kuachilia ulinzi wao. Anajaribu kutuliza hofu zao huku akiwaunganisha na huduma zinazoweza kuboresha maisha yao.
Nilikuwa naelewa kwamba hawa watu wa jinsia moja wako hapa kwa kisheria, lakini nilikuwa naangalia wameogopa sana.
Kutokana na siku zake za mwanzo Chicago, Adam anajua kwamba kuwa na mtu wa kukusaidia Mtu ambaye unaweza kumpigia simu wakati wowote, mchana au usiku, kunaweza kufanya mabadiliko magumu kuwa rahisi kidogo.
Simu yangu ya kazi inapatikana ama inakuwa inapatikana kwa kila saa. Haiko kama ya wenzangu kwa kazi ambaye inatoka saa 3 ya asubuhi mpaka saa 10 ya jioni. Yangu inapatikana kila saa.
Baada ya siku ya kuwasaidia wengine kukabiliana na hofu na kutokuwa na uhakika, Adam mara nyingi hutembea kando la ziwa akijipa nafasi ya kupumua na kutafakari.
Nikikuwa nimechoka sana na kazi ya kiakili, kwa kupumzika kwangu natembea kando ya bahari hapa Chicago, ninapata baridi inaniingia sana vizuri alafu napumzika kiakili sana sana.
Thank you for joining Change Agents, the podcast series looking at grassroots actions and solutions through stories told from the inside out. Change Agents is produced by Reparations Media. The music is composed by Sarah Abdullah. Funding support is provided by the Chicago Community Foundation, the Chicago Community Trust, the Field Foundation, the Wayfarer Foundation, and the Lumpkin Family Foundation. Subscribe to this podcast on Apple Podcasts, Spotify, Stitcher, and wherever you find podcasts. And follow Change Agents on Facebook, Instagram, and our website, changeagentsthepodcast.com.